Lazima itasimama, kwa kuwa ahadi inapaswa kutimizwa. Miungu walifanya vyema kuiteua siku hii ya leo. Ama kweli siku zote mtegemea nduguye ufa maskini. Mtazame huyu mwingine mweusi anamtegemea yule mwingine mweupe, na ule mwingine mweupe siku zote huwa na umama na umafi ndani yake. Kisha tazama ule mwingine aliye mfupi anamtegemea mwenye ni mrefu. Huyu mrefu siku moja atakuja kukuchezea akilini mwako. Hivi kwani binadamu nyinyi ni wenda wazimu? Ha? Binadamu kwani nyinyi ni wenda wazimu? Hey, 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 ngoja kuja kinyume nyume, ondoa viatu vyako, simama hapo. Niko na swali moja,
Ndio mzee wa mababu.
kwani binadamu huwa ni wenda wazimu?
Hapana.
Haya, geuka uniangalie, kisha unipe sababu. Unajua mtoto huyu ndiye na ambaye anapaswa kuchukua ushukani. Je, unaelewa?
Najua hivyo mzee wa mababu.
Na umekuja hapa ukitembea, kwani hauna nguvu zako?
Nina nguvu zangu, lakini niliambiwa na mizimu nikuje nikitembea.
Mizimu walitumia nani kukuambia? Kwa kuwa mizimu wakitaka kukuambia wewe wanapitia mimi hapa. Haya, nielezee, mizimu alipitia kwa nani ndo akakuelezea hivyo?
Kwa mfalme.
Ama ulilala ndotoni kisha ukajidanganya wewe mwanamke?
Walipitia kwa mfalme.
Ah, ulizungumza na mfalme.
Ndio mzee wa mababu. Ndio mzee wa mababu.
Haya basi, keti hapo chini, keti hapa mama, unaketi polepole, usipasue ardhi.
Ndio mzee wa mababu. Ndio mzee wa mababu. Samahani, naomba usaidizi kwako kama mama Shifuna.
Haya, niambie.
Nimeleta huyu mtoto, nimetumwa kwako na mfalme, uweze kumtibu na umweke chini, halafu baadaye nimpeleke baharini.
Hey, niweze kumtibu na mweke jini, niweze kumtibu na nimweke jini ndani yake. Hey, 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 jini makataa, jini makataa, jini makataa, jini makataa, jini makataa, jini makataa. Mtoto huyu anapaswa kupelekwa baharini ili siku moja malkia akaweze kutumia mwili wake.
Ndio mzee wa mababu.
Basi mweke mtoto huyu hapa. Jini makataa, jini makataa, jini makataa, jini makataa, jini makataa, jini makataa. Hey, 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 hey. Mama Shifuna, amka na huyo mtoto msimame hapa katikati.
Naam mzee wa mababu.
Haraka iwezekanavyo. Haraka, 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 haraka. Haraka Mama Shifuna.
Ndio mzee wa mababu.
Mtoto acha kulia hapa. Ukiniangalia mimi sikai kama baba yako. Pumbavu zako. Mara mwezi wewe. Mbweha wewe. Mchelebiti.
Mzee wa mababu.
Ndio Mama Shifuna.
Unakumbuka ya kwamba ule mtoto tuliweka chini ndani yake, dada Sara alimpata na mtume Zion, wakaomba nguvu zake zikapunguka.
Walidhani ya kwamba wameshinda.
Ndio mzee wa mababu.
Kumbe hawajui ya kwamba wakizuia njia moja, zingine 20 Zinafunguka.
Ndio maana nimeleta huyu tumweke jini tena, kwa maana
Sasa huyu amekuja, ni matako yao, ni matako yao. Nauliza, ni matako yao? Nijibu Mama Shifuna, huyu si matako yao, sio?
hapana. Ndio mzee wa mababu,
Pia huyu anapaswa kufanyiwa kazi vile vile, sio?
ndio mzee wa mababu.
Basi dada Sara ni matako sana, ukweli si kweli?
Ni kweli,
Huyo mama ni mjinga, ukweli si kweli?
ni kweli,
Ako na kierere, ukweli si kweli?
ni kweli.
Sasa tutamkuta mpaka nyumbani kwake,
Ndio mzee wa mababu,
tutamkuta mpaka chumbani kwake,
ndio mzee wa mababu.
na atakiona cha mtema kuni.
Na ukumbuke ya kwamba ameomba hadi mtume mwingine akatokelezea, na ndio maana mfalme ameamua tulete huyu mtoto akadiwe chini ndani yake aweze kufanya kazi sasa.
Huyo mtume mwingine na ambaye amekuja juzi, nimesikia amekuja mpaka katika hema yangu
Ndio mzee wa mababu,
na akamfurukisha dada wa mizimwi.
ndio mzee wa mababu,
Hivi huyu mtume anafikiri yeye ndiye nani?
ndio nashindwa na yeye pia
Basi alikuja hapa na akafanya mauaji. Basi pia na sisi tutaenda kwao na tutafanya mauaji.
to revenge. Ndio mzee wa mababu.
Mama Shifuna,
Naam,
nimegundua ya kwamba siku hizi wewe unanipima.
hapana mzee wa mababu.
Ndio. Itakuwaje vita ikitokea wewe unatoroka badala upigane? Mama Shifuna, unaniona ni kama mimi ni matako yako?
Wakati ule msichana alikuwa anachapwa, nilikuwa nimeitwa na mfalme.
Hey. Basi itabidi mimi ni mwenyewe nimezungumza na mfalme moja kwa moja.
Ndio mzee wa mababu,
Wakati na ambapo utaondoka hapa,
ndio mzee wa mababu.
hautaenda popote, kwa kuwa utapotea na kutokomea, na wakati na ambapo utarejea ulimwenguni utakuwa baharini. Je, tunaelewana?
Tunaelewana mzee wa mababu?
Unajua ni kwa nini utatokea baharini?
Ndio najua.
Utatokea baharini kwa sababu kuna kazi na ambayo unapaswa kuifanya kule.
Ndio mzee wa mababu.
Ni masaa ngapi eti kutoka hapa mpaka baharini?
Nilisali moja,
Nimeuliza ni saa ngapi kutoka hapa mpaka baharini?
natumia
7, 7 ama 17 ama 27 ama 97?
7.
7.
Ndio.
Mama Shifuna,
Naam mzee wa mababu,
mtoto huyu kabla ukaweze kumpeleka umemwiba wapi? Kwa kuwa wewe ni mwizi.
mzee wa mababu, nilipatana na mtoto msichana
Naam.
nikamuongelesha na nikamwambia naweza wanunulia chakula, akaniambia ndio, na tukaenda hadi kwao, na kwa maana ulikuwa umenipea ile dawa, nikafuata masharti na nikaondoka na mtoto bila mamake wala huyo msichana mkubwa kujua.
Ah,
Ndio mzee wa mababu.
hapo uliwaza kama wanaume 90. Sasa Mama Shifuna,
Naam mzee wa mababu,
wacha nitamtibu mtoto huyu na kumtia ganga ganga zangu.
ndio mzee wa mababu,
Wakati atakapokuwa warika, atakapofikia mwanarika, kazi itakuwa ngumu.
ndio mzee wa mababu.
Nanjirama, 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 nanjirama,
Ae, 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 ae,
Ezemona no wanchuku chukumba ngarangarankwa ezemona no kwa ise. Nitahitaji kuzungumza naye mfalme,
Ndio mzee wa mababu.
kwa kuwa mambo inazidi chemka.
Ndio mzee wa mababu.
Wewe nafsi uliye ndani ya huyu mtoto, mimi kama mzee wa mababu ngarangarankwa chuku chukumba ezemo nano kwa obim akuna takasi ezemo chukunda ngada chukumba ngiringirinya okumgede okumgede. Popote na ambapo mtoto huyu atakanyaga, basi mizimu atakuwa na yeye.
Ndio mzee wa mababu.
Chochote na ambacho wamekupangia kitawarudia.
Ndio mzee wa mababu.
Kama walienda kwa mchawi kufanya mambo yako isiende sawa, basi mimi ni mchawi wa wachawi, narekebisha uchawi yao na warudishia. Kama walienda kwa maombi wakuombee eti uwe mchungaji, basi maombi yao itagonga ukuta. Nyota yako na ambayo imefanya utafutwa na kuletwa hapa, mamako mshenzi alikubadilisha wewe kwa ajili ya chakula, basi hasara kwake, faida kwetu. Mama Shifuna,
Naam mzee wa mababu.
unajua ya kwamba binadamu ni watu wa ajabu sana.
Ndio mzee wa mababu.
Binadamu ni watu na ambao wasioeleweka.
Ndio mzee wa mababu.
Na sasa hivi jinsi na ambavyo umekuja na mtoto huyu, dada Sara pamoja na mtume hawajafurahia, na kwa hivyo ili wasikufuate mpaka hapa, naipoteza uwepo wako kwenye ramani ya ulimwengu.
Na ndio mzee wa mababu.
Watajaribu kumtafuta huyu mtoto ila hawatoweza kumwona.
Ndio mzee wa mababu.
Sasa Mama Shifuna,
Naam mzee wa mababu.
niambie matakwa ya moyo wako kusudiana na huyu mtoto ni ipi?
Huyu mtoto mzee wa mababu nimemleta mahali hapa, nataka atumikie mizimu, nataka tuweke jini mahaba ndani yake
Ndio, ndio, nimeona jini makata ndani yake, ndio nimeona,
ili aweze kutembea ulimwengu mzima.
ndio
Na tayari mamake hajui mtoto wake sasa hivi ako wapi, na wakati atarekea mahali pale pia atajua mtoto ametoka wapi, kwa maana tulishika nafsi za mamake mwanzo,
ile dawa na ambayo nilikupa ulitilia mamake kwenye chakula.
nilimtilia.
Mtoto huyu hakuna mtu mwingine na ambaye ataweza kumwona. Ndio,
Ndio mzee wa mababu.
na ni mimi nimesema. Mama Shifuna,
Na mzee wa mababu.
Nasikitika ya kwamba kuna watu na ambaye wanakutafuta. Dada Sarah pamoja na mitume wawili, Mtume Zayo na huyu mtume mwingine na ambaye sijui jina lake. Tangu akuja hapa duniani jina lake halijatambulika, na nimeona pia naye anaupotosha ulimwengu.
Ndio mzee wa mababu.
Kwa hivyo tunahitaji kutafuta jinsi na ambavyo binadamu watakosa kuamini.
Na ndio maana tunataka tutumie watoto kuweka jini ndani yao, ili wakitokelezea wanaenda kuokoa watoto. Wakikuza bila imani, nao pia watakuwa wafuasi wetu. Na ukumbuke ya kwamba kuna kijana anaitwa Omari na anatembea na msichana anaitwa Awana IV. Hao pia tunataka tuwateke.
Hawa tayari amemwangamiza mfanyakazi wangu mmoja. Je, umejua Mama Shifuna?
Ndio ninalijua.
Ghadhabu ya mizimu ni lazima itaweza kutimia juu yake.
Hawa watoto sasa ndio tunataka tufanye wawe agents wetu.
Basi tutawatenga watoto 20 na ambao tutawatia jini ndani yao.
Ndio mzee wa mababu.
Kisha watoto hao watatumwa moja kwa moja mpaka mahali na ambapo Hawa, Omari na Ivy pamoja na vinyangarika vingine vitakuwa vinajifanya vinataka kuwasaidia pamoja na dada Sarah.
Ndio mzee wa mababu.
Pinde tu watakaposhika watoto hao, basi itawaramba.
Ndio mzee wa mababu.
Mama Shifuna,
Naam mzee wa mababu.
mida na saa na wakati imewadia.
Ndio mzee wa mababu.
Basi wacha tumalize kafara kwa ajili ya mtoto huyu. Damu ya mtoto huyu iko mkononi mwako Mama Shifuna.
Ndio mzee wa mababu.
Mikono yako iko na damu ya watu wengi sana,
Ndio mzee wa mababu.
na ndiposa watu wengi wameshindwa kukuangamiza.
Ndio mzee wa mababu.
Siku zako haziwezi zikaisha huku ulimwenguni.
Ndio mzee wa mababu.
Dada Sarah anafaa kuwa chuma chake kiko motoni, kwa kuwa nitakutuma kwake dada Sarah mkaweze kupatana.
Ndio mzee wa mababu.
Yeye ni pacha wako, kwa hivyo chochote ambacho utamwambia atakusikiza, na asipokusikiza basi utarejea papa hapa tukaweze kutafuta suluhisho.
Ndio mzee wa mababu.
Mama Shifuna,
Naam.
mpeleke mtoto huyu baharini,
Ndio mzee wa mababu.
kisha itakapofika mida ya saa 6 usiku utarejea ulimwenguni ili vita ianze.
Ndio mzee wa mababu.
Wametuletea vita mpaka hapa katika himaya yangu, nami nitawapelekea vita mpaka nyumbani kwao. Nenda Mama Shifuna, nenda. Anga na kuamuru ukaweze kunisikiza. Nimemtuma Mama Shifuna, naye mbingu itaweza kumpokea.